Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, baada ya taarifa kutoka mitandaoni kwamba Stephane Aziz Ki ameondoka, lakini kuna maswali yalikuwa yakiulizwa kwamba ni kweli, na kama ni kweli, mbona Yanga hawajathibitisha kuondoka kwa mchezaji wao kipenzi Stephane Aziz Ki? Bwana, klabu ya Yanga rasmi imetoa taarifa ama imemwaga rasmi kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Stephane Aziz Ki ambaye ametimkia ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wameweka baadhi ya clip zikimuonyesha Stephane Aziz Ki katika matukio mbalimbali ya kuisaidia timu ya Yanga akifunga magoli muhimu likiwemo lile goli la kombe la shirikisho barani Afrika wakati Yanga wanavuka na kuingia hatua ya makundi dhidi ya klabu Africain kutoka pale Tunisia, lakini pia baadhi ya magoli ambayo ameyafunga akiwa na klabu ya Yanga ikiwemo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watani wao wa jadi, lakini na mechi nyingine. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, ukiachana na clip hiyo ambayo ameweka, wamechapisha taarifa hiyo na kuweka picha Stephane Aziz Ki, wakaandika thank you Stephane Aziz Ki, ndicho ambacho amekiandika, afu wakaandika taarifa kamili itapatikana kwenye ukurasa itapatikana kwenye Yanga app. Lakini ukiachana na ujumbe huo pia wakaweka kama ambavyo nimekujuza, wakaweka baadhi ya klipu za magoli ya Stephane Aziz Ki akiwa anaipambania nembo ya klabu ya Yanga, halafu akasindikiza na maneno ambayo yanazungumzwa kwamba asante mwananchi, wakaweka nembo ya klabu ya Yanga. Sasa baada ya kuandika hivyo bwana, tumeona pia komenti mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wakimtakia kila la heri kupitia kwenye ukurasa huo wa klabu ya Yanga. Huyu anasema mtu hatari sana, wengi wamepita ila Ki Aziz ni zaidi ya shujaa. Anasema namba 10 bora kwa kucheza katika ligi ya Tanzania, all the best maestro, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema thank you for everything super magician Master Key. Anasema hatuna deni na huyu mwamba, all the best Ki Aziz. Mwingine anasema good talented. Mwingine anasema Azizi, tumekupatia mke ambaye ni dada yetu, kamtunze baba, nalia shemeji yangu unaondoka, ila sawa tu, kila laheri. Mwingine anasema hadaiwi. Mwingine anasema da, mteja wangu wa t-shirt katuaga. Mwingine anasema best number 10 of all time in our league, or the best Master Key. Mwingine anasema heri katoka sawa ise, huyu jamaa katutesa sana Msimbazi. Huyu shabiki wa Simba akikiri kwamba Stephane Aziz Ki alikuwa mwiba pale ambapo alikuwa akikutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine anasema all the best Stephane Aziz Ki. Mwingine anasema da, wangeweka namba zake kama issue ni mshahara, okay sawa. Mwingine anasema asante Aziz Ki. Mwingine anasema kila la champion. Mwingine anasema kila la Master Key. Mwingine anasema all the best Master Key. Mwingine anasema hatukudai mwamba wa Ouagadougou. Mwingine anasema sasa haya. Mwingine anasema thank you shemeji, hatukudai, all the best. Mnasema daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anasema ndio fundi kabisa, hakuna namba 10 kama yeye. Da, mnasema walioteseka ni makolo wamefurahi. Mnasema best player ever to grace our league, he came sawa. Mnasema all the best Master Key. Mnasema engineer sawa. Mnasema makolo acha wafurahi maana jamaa waliteseka. Mnasema Master Key utabaki mioyoni mwetu. Mnasema hivi nilivyo wachezaji wanatakiwa kuagwa na timu zao, sio kesi kesi. Asante Aziz Ki. Mnasema hadi nalia, naomba mnibembeleze, bila hivyo sitanyamaza. Mnasema mmemuuza bei gani? Anauliza hivyo. Mnasema mpira ni hisia, da, kila laheri Master Key. Bana, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wa klabu ya Yanga wakimtakia kila laheri Stephane Aziz Ki ambaye ameondoka ndani ya klabu hiyo na kujiunga na Wydad Casablanca ambao wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu. Sasa mara baada ya klabu ya Yanga pia kuweza kumwaga Stephane Aziz Ki, bwana, Wydad Casablanca pia kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wamethibitisha kumsajili Stephane Aziz Ki. Bwana, klabu ya Wydad Casablanca imethibitisha kumsajili kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki kwa mkataba wa miaka 2 akitokea ndani ya klabu ya Yanga Afrika Tanzania, akiungana na wachezaji wengine waliosajiliwa na klabu hiyo kama Nurdin Amrabat na Hamza Hanol. Katika hatua nyingine, Yanga Afrika Imethibitisha kuwa nyota huyo raia Burkina Faso kuondoka klabuni hapo baada ya kutoa thank you kwa kinara huyo wa magoli kwenye ligi kuu bara msimu uliopita. Bwana, ndivyo ilivyo kwamba Stephane Aziz Ki ameondoka na rasmi klabu ya Yanga wamethibitisha kuagana na Stephane Aziz Ki. Hakika ni moja kati ya wachezaji ambao watakumbukwa kwa matukio mengi zaidi, hususan yale matukio ambayo yalisababisha Yanga kuonekana kuwa imara, kuonekana kuwa tishio. Moja kati ya tukio ambalo huwa nalizungumza mara kwa mara ni lile tukio la goli lake lililokataliwa dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa robo finali wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo uliopigwa kule South Africa, goli ambalo kwa shabiki ambaye pengine alikuwa akitazama mpira ule ama kwa mtu yoyote ambaye alikuwa akitazama mechi ile, hakika lile goli ni moja kati ya goli ambalo liliwaliza wengi, kwa sababu ni goli ambalo lilikuwa clear na ni goli ambalo liliweza kukataliwa na VAR. Kwa ni moja kati ya tukio ambalo mimi nalikumbuka na naweza kulisimulia. Lakini tukio jingine ambalo nalikumbuka ni lile tukio la kuipeleka Yanga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain. Tunafahamu mchezo wa kwanza Tanzania walitoshana nguvu ya bila kufungana, lakini ugenini watu wakiamini kabisa kwamba timu kutoka Tanzania haiwezi ikafanya lolote ugenini, hususan kwa timu za Kiarabu, lakini Stephane Aziz Ki aliweka msumari mmoja matata na kuweza kuingia kambani, goli ambalo lilisababisha Yanga kuweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini goli jingine ambalo au tukio jingine ambalo nalikumbuka ni tukio la mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga, moja kati ya free kick ambayo iliingia moja kwa moja kambani. Hakuna mtu ambaye aliamini kwa mpira ambao aliupiga Stephane Aziz Ki na kwa umbali ule ambao Aziz Ki aliweza kufunga goli ile. Kwa hiyo ni matukio mengi sana ambayo unaweza ukasimulia kuhusiana na Stephane Aziz Ki, lakini unaweza pia kuingia kwenye page ya klabu ya Yanga ukaangalia hiyo clip ambayo wameweza kuweka ambayo inaonyesha matukio tofauti tofauti ya Stephane Aziz Ki akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni rasmi Stephane Aziz Ki ameondoka, lakini pia nimeona kupitia kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya picha zikimuonyesha mke wa Stephane Aziz Ki Hamisa Mobetto akiwa na mkwe wake ama mama mkwe ama mama mzazi wa Stephane Aziz Ki kule Burkina Faso. Kwa hiyo unaweza kuona kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kumefanya pia Hamisa Mobetto kukutana na familia ama mkwe kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Stephane Aziz Ki ameondoka, Yanga ameweza kumwaga. Unaweza kuona namna ambavyo wameweza kumwaga kwa staili yake, wamekumbuka mbali, wamekumbuka matukio mbalimbali ambayo ameweza kuyafanya akiwa nao, wametoa ujumbe, mashabiki wamezungumza kwa hisia tofauti tofauti kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Hakuna namna, ni kumtakia kila la heri huko aendako. Tunafahamu kwamba anakwenda kwenye majukumu mengine magumu na mazito, kwa sababu kama ambavyo nimekujuza kwamba Wydad Casablanca ni moja kati ya vilabu ambavyo vitashiriki kombe la dunia ngazi ya vilabu, na mchezo wao wa kwanza watakipiga dhidi ya Manchester City. Kwa Aziz Ki anakwenda kukitwanga dhidi ya Manchester City. Tunafahamu ubora wa Manchester City, baadhi ya wachezaji wakubwa wenye viwango bora kina Haaland wako pale na wengine wengi. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki anakwenda kuipambania nembo ya Wydad Casablanca kama ambavyo ameipambania nembo ya Yanga Afrika. Lakini unaweza kuona mashabiki wa klabu ya Yanga wanamkaribisha tena na tena kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hakuna la kuzungumza bali ni kuzungumza kwamba kila la heri mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki ambaye ametimkia ndani ya klabu ya Wydad Casablanca, lakini klabu ya Yanga pia imechukua nafasi ya kuweza kumwaga kwa kuandika ujumbe, lakini pia kwa kuonyesha baadhi ya matukio ambayo aliweza kuyafanya ya kuisaidia klabu ya Yanga. Nini ambacho unakikumbuka kuhusiana na Stephane Aziz Ki? Unaweza pia ukaandika kwenye comment section hapo chini ukazungumza ni tukio gani ambalo
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.